Tukiwa katika maeneo ya Kidong live, unaona wanajeshi au polisi huku mabasi za kampuni zikipita kwenye lami zikielekea upande wa town Naivasha. Ukiangalia kuna msongamano wa magari pia laini umenyoroka, huku wanajeshi wakiongoza magari hili katika foleni isilete ajali. Pole pole wakielekeza kiwa katika laini na mstari wa mbele, ukiangalia magari za wadozi zikiingia, huku wanajeshi nao wakipita na magari zao zikielekea wakati wa jioni kutoka Kidong katika uwanja wa Kidong. Ni kwa ajili ya mashindano ya Safari Rally. Ukiona katika njia hii utaona ni wanajeshi wengi sana wamesimama kila pembe ya barabara wakitazama kuwa isije ajali yoyote ikatokea katika barabara hii. Magari zikija polepole foleni. Ukiangalia pia mkono kutoka Kamere utaona wanajeshi huku mabasi za kampuni zikija kwa mwendo wa aste aste ili wasije wakasababisha ajali, vifo vya watu. Magari zikiwa kwa wingi kabisa zikielekea upande wa Karagita, wengine wakienda. Ungedhani ni mahali ambapo pia ni Nairobi au makazi mengine, lakini hapa ni Kidong, uwanja mkuu wa National, ambapo pia kila wakati, kila mwaka, Safari Rally huwa zinakuwa hapa katika uwanja wa Kidong live. Ukiangalia polisi huku na wanajeshi wote kwa ujumla wakiwa maeneo haya ili kuchunga binadamu pamoja na magari. Zikitoka huku wanasimamisha zingine ili zisikuje zikaanze kugongana kila na kuleta ajali kwa wananchi. Ukiangalia kwa umbali utaona magari ikiwa kwenye foleni, utafikiria ni rais anapita, lakini sio rais, ni wenyewe mababi wenyewe wenye hela wanatoka kujiangalia Safari Rally, mashindano ya Safari Rally, wakianza kurudi makwao pole pole. Ukiangalia ukutani utaona hakuna hata bodaboda, huku magari kila Nissan pia zikibeba maabiria. Najaribu kuulizia wengine wananiambia saa hii pesa imeenda juu sana. Usafiri kutoka Kamere kuelekea Karagita utatumia shilingi 500, na kwa kawaida huwa tunatumia shilingi 40 kutoka Kamere mpaka Karagita. Ukiona pia wanabodaboda wamesimama huku wakingojea magari zianze kupita kwenye barabara, pia nao wanaanza kupita, huku polisi wakiendelea kuonyesha mwelekezi wa magari huku zikipita kwenye barabara. Haya, wanajeshi huku na chifu pia wamesimama kwenye barabara ili kuhakikisha usalama wa binadamu na magari uko salama. Huku Nissan pia zikikuja polepole na zikisimama pia wakianza kuelekeza magari zingine ili zikafike wakati ufaao. Nimejaribu kuongea na wenyeji ambao wanatoka maeneo haya wakiniambia kupitia kwa Safari Rally, wengi wao wamepata hela, wengine wakifanya biashara katika maeneo haya. Waenda mwendo wa siku wamepata kipato ambacho pia familia yao huchangia kula. Wamesema kutoka asubuhi hadi jioni, ukiangalia utaona kwa umbali watu wakibeba mizigo ikiwa nyakati za jioni jioni, ili wanaoelekea makwao. Foleni utaona kuna magari zinatoka ndani huku wafanyabiashara kwa jina la kimombo hawkers wakienda makwao. Wenye hawana magari pia wanatembea pole pole mwendo wa aste aste, huku magari zikisimama. Wanabiashara ni kwa wingi, ukiona wanadada nao wanakimbia mbio ili kuhakikisha kufika wakati ufaao. Hapa ukifanya mistake kidogo tu unapigwa rungu. Wanajeshi hao ndio wawakilishi wa Kenya wanaotusimamia kwa usalama. Huku mwelekezi wa magari unapoendelea akielekeza mwanajeshi, huku polisi naye akisema kuja pole pole tu ili waingie kwenye lami. Gari la soda nalo likitoka huku likiongezana na mtu wa pikipiki. Tourist nao pia wakiwa pole pole kwenye mwendo wa aste aste au foleni ili waweze kufika wakati timilifu ama wakati ufaao. Huku vijana wakiendelea kupiga simu ili wenye magari wache kuwachukua. Ukiangalia kwa umbali utaona kuna magari mengi sana ambayo yanakuja, si haitaisha saa hizi, lakini itategemea na wakati wowote utakaoleta Rejea au wadia wadia. Ukiangalia pia kwa umbali utaona Nissan, watu wanaingia. Leo ni watu wengi ambao wanatakikana kutoka safarini na kuelekea makwao, kutoka Kenya, Tanzania, Uganda, Nigeria na sehemu zingine, wote ambao wamejikusanyika hapa ni kwa ajili ya siku ya Safari Rally. Utaona vumbi leo ni kivumbi, wanaelekea makwao mpole pole. Huku juu pia angani tukiwa na ndege, ndege ambayo huwa inaashiria au utangazaji ikifuatilia magari Safari Rally itakuja kwa umbali ukiitazama juu ikielekea upande wa Kidong Live, huku wakikusanya taarifa za habari ili tusipate wakati wa jioni wa majira za jioni. Tukirudi katika barabara tutaona magari za tourist zikiendelea kupeleka wazungu katika mahoteli za hapa na pale ili wakalale wakingojea siku ya kesho kuwadia wadia au kumalizia malizia. Ni kweli Kidong ni mahali ambapo safari kila mara zikija huwa zinaanzia hapa, na ukiangalia kwenye lami utaona foleni ya magari ikiwa kwa umbali, gari zinaingia zikitoka, zinaingia zikitoka. Nikikupasha taarifa kwenu ni Fureti Simiyu kutoka OLKARIA Classic. Ukiangalia utaona wana pikipiki nao au bodaboda wakiwa wamengojea abiria wenye hawana magari huku kwenye barabara wakiangalia yeyote atakayekuja, huku polisi wakiendelea kupanga magari kwenye barabara wasije wakaleta ajali kwenye barabara huu na msongamano wa magari. Wenye bodaboda pia nao wanapita na watu, huku wasichana wamesimama. Utaangalia wenye hela wakiwa kwenye barabara wakielekea makwao, wengine wanaingia wakienda kumalizia malizia, wengine wanatoka wakielekea makwao pole pole, wanajeshi wakisimama wakihakikisha dhuluma zozote zisije zikapatikana katika maeneo haya. Mama mboka nao pia wakipita na mizigo zao wakitoka ndani kwa ajili ya kuuza, wasije wakang'adhwa na wahalifu kutoka mbalimbali. Wenye mizigo nao wakielekea makwao, huku Nissan nazo zikipita kwenye barabara zikinawa, basi za kampuni pia nazo zikipita zikielekea kwenye kampuni baada ya kupeleka wafanyikazi. Tukiruka kwenye barabara tutaona gari ya Safari likikuja kwa safari ya mbio kabisa likipita. Hili ndilo gari ya Safari Rally ambalo pia ni namba 2 kutoka nyuma likielekea kupita mstari wa wote, hili uko namba 1. Gari la huku juu angani tukiona ndege ikija inapita kwa umbali ikiendelea kusanya taarifa za habari ya kuangalia ni nani atakayekuibuka mshindi kwenye mashindano ya Safari Rally juu angani. Pia tunaangalia gari la namba 2 likija kwa mwendo wa kasi huku likipita mwendo ulio na kuelekea namba 2 kutoka nyuma. Yes. Ukiangalia pia juu angani utaangalia ndege ikitua. Hawa ni wanataarifa kutoka Citizen wakifika kuja kusanya data au collect data in lugha ya Kimombo. Inashuka polepole, inashuka polepole huku watu wakisongea karibu karibu ili wakaone. Ilipotua tu hivi, watu wengi walienda na kuanza kupigia pale picha, huku wanataarifa wakishuka kwenye ndege hili ili wakakweje kuweza kupeana habari, huku vijana wakiendelea kuanza kupigia picha pale au kujirekodia pale polepole. Mtangazaji wenu nikiwaletea live taarifa bila chenga live. Mwenye hajaiona ndege, ndege ndio hii kwa jina la helicopter ambayo iko upande wa Kidong, ambayo imeleta, ukiangalia kwa umbali utaona lami iko kwa umbali, lakini hii ndege ukiona mwanamke Ambaye anapigia picha pale au Anajirekodia pale akiangalia asije akang'atwa ama akapigwa na mshale inapita juu.
Badilisha. Style.
Upande wa Nairobi. Nami nakuambia kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Nimekuwa wenu mtangazaji Fureti Simiyu kutoka OLKARIA Classic.